Mheshimiwa, serikali ni ile ile, tunaomba ile boti au zile boti mtupatie ili tuwasaidie wavuvi hawa. Na kwenye hili na declare interest tuwasaidie wavuvi wa Mchinga. Kuhusu mwani, mwani unalimwa sana eneo la Mchinga. Ukulima wa mwani sehemu kubwa ni wanawake, na ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii kubwa inayotuzunguka. Tunakuomba tuangalie kwa utete wake. Mwani wanawake wanajitoa, wanalima kule baharini, lakini kwenye swala la bei yapo aliko barabara.
Badala ya kuwa na operation zimamoto ya kutafuta wavuvi haramu, tuwe na mfumo unaofanya kazi siku zote, huku mkoani, huko wilayani na mahali pengine popote, ili tuondokane kabisa na hili tatizo. Na nashukuru sana kwamba ninyi mmetuonyesha njia. BMU inafanya kazi vizuri, na tutaiga huo mpango, tutawaingiza nyinyi kwa sababu kila kitu shirikishi ndicho kinacholeta matokeo na matunda yaliyo mazuri zaidi. Niseme tu kwamba mimi nawapongeza kwa kuacha uvuvi haramu, lakini wakati huo huo nitume salamu kwa wale ambao masikio yao ni masikio ya kufa, bado wanaendelea na uvuvi haramu, kwamba tunawajua, tutawatafuta, tutawasaka popote watakapokuwa, na watapata adhabu kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Kwa hiyo waambieni, waziri alikuwepo leo Mchinga, anasema uvuvi haramu haukubaliki. Huku baharini mlikuwa nao huo wa mabomu na nini ninyi hapa mmesema mmeutokomeza mbali, hongereni sana. Lakini wale ambao bado, wapeni taarifa kwamba hatari inakuja.